Naam, usimamizi wa jiji la Nairobi NMS umefunga bustani ya Uhuru au ukipenda Uhuru Park na ile ya Central Park kwa muda wa miezi 3 ili kukarabatiwa. Rais Uhuru Kenyatta mnamo Jumatano jioni alizindua rasmi ukarabati wa bustani ya Uhuru kaunti ya Nairobi, ambayo imekuwa kivutio cha wakazi wengi wa jiji la Nairobi. Ukarabati wake ukitarajia kuipa bustani hiyo sura nzuri na mandhari ya kuvutia tofauti na ilivyokuwa. Hata hivyo, wachuuzi na wafanyabiashara waliokuwa wanaendesha biashara zao katika bustani hiyo sasa wanalalamikia kufungwa kwa eneo hilo, kwani kitega uchumi chao sasa kimezama. Dolly Mwirigi alizuru eneo hilo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Ikiwa una mazoea ya kutembea bustani ya Uhuru na Central Park jijini Nairobi, basi itakubidi utafute mahali mbadala angalau kwa muda wa miezi 3 ijayo. Hii ni baada ya wawakilishi wadi wa Nairobi siku ya Jumanne kuidhinisha hoja ya kukarabati bustani hizo mbili, wakidai kuwa hali ya bustani hizo ni duni mno. Rais Uhuru Kenyatta Jumatano wiki hii amezindua ukarabati wa bustani ya Uhuru, usimamizi wa jiji la Nairobi NMS ukiongoza shughuli za ukarabati ili eneo hilo kuvutia. Lakini kufungwa kwa bustani ya Uhuru hakujapokelewa vyema na wafanyabiashara wengi eneo hilo wanaolalamikia kuwa biashara zao zimeharibika.
Kuuza saa hii ni ngumu, hatuuzi. Kama wale customer wangu walikuwa wamezoea base yangu, saa hii hawakuji, siwaonangi. Sasa kuuza saa hii ni ngumu, ni vile nakuja nichunge vitu zangu, sitashinda aje na nisiweka hapa mpaka Mungu afungue njia.
We are more than 5 traders in Uhuru Park who are now suffering. They are not eating. They are not, wengine hata wanalala nje because wamefukuzwa kwa manyumba zao. After corona, sasa hivi ndio tumefanywa.
Philomena Wangari amefanya biashara katika bustani hii kwa miaka 20 sasa na hana imani kuwa maisha yake yatakuwa sawa tena tangu kufungwa kwa Uhuru Park.
Hatukatai kiwanja itengenezwe, lakini tushukuriwe as Kenya citizen of this country. Our fathers vote for this independent, but we are suffering as if we are foreigners in our own country.
Peter Gatimu ameipenda kazi yake ya kupiga picha tangu mwaka 2006 eneo hili. Amekuwa akilenga wale ambao wamekuwa wakifika eneo hili la burudani.
Kuanzia jana watu wote walitupwa nje. Sasa sisi kama sisi tunapiga picha tangu jana hatujapata hata shilingi, kwa sababu utapiga nani picha? Kuna kiwanja ingine inaitwa Central Park. Tulikuwa tunadhania sisi tutatolewa hapa tuende saidi ile ingine, lakini ikawa kuna hiyo inasemekana hata hiyo inatengenezwa.
Mark Olu alijaribu sana kupata kazi kwa miaka mingi jijini bila mafanikio baada ya kuhitimu kutoka chuo kikuu, na amekuwa akifanya kazi kama mwendeshaji wa bodaboda katika bustani hili ili kukidhi mahitaji yake. Anasema kuwa kufungwa kwa bustani hili kuna haribu mapato yake.
Most of the people that we were moving from this place to other places, right now they are not there. And if they are there, basically the trips that we were making have been significantly reduced.
Lengo la serikali kufanyia ukarabati bustani ya Uhuru Park halijapokelewa vyema na wafanyabiashara kutoka eneo hili ambao wanalilia haki yao itendeke kutokana na hali ya biashara ilivyozorota ambayo huwezesha kupata riziki yao ya kila siku. Dolly Mwirigi, DiraYaHopeTV, Nairobi.
Na mtazamaji, ikiwa una mazoea ya kutembelea bustani ya Uhuru kaunti ya Nairobi, itabidi basi utafute bustani mbadala.